Niabudu nikupe fahari ya dunia. Kanuni ni ile ile tu, niabudu nikupe vitu vya dunia. No, hilo tu, ile tamaa yetu, tamaa yako ndio inakuleta kwenye kumwabudu malaika. Chochote unachokitaka ambacho uko tayari kwenda kwa mtu yoyote anayeweza kukufanya akupe malaika aishi ndani yako, anakwambia mwabudu huyu malaika, mimi nitakupa unachokitaka. Toka siku nyingi mpaka wakati wa Korinto, malaika walikuwa wanalala na wanawake aidha ana kwa ana au bila kujijua. Ni viumbe ng'ang'anizi kwa wanawake, viumbe ng'ang'anizi kwa wanadamu, wanataka kuabudiwa. Na wako watu wanafundisha umuhimu wa kuabudu malaika. Tumesoma kwa walikuwepo toka wakati huo. Usifikiri malaika hawapo leo, nataka kuwatoa humo ndani yako. Yaani geuza akili yako. Wewe sio nyumba, sio hekalu la malaika yoyote, awe malaika mtiifu mpaka sasa aliye anayemwabudu Mungu Baba, anayemtumikia Mungu Baba, awe au malaika aliyoasi na Lusifa. Wewe sio nyumba ya malaika yoyote. Kumweka malaika humo ndani sasa na kuweka mavi chumbani kwako. Na malaika wanapenda kukaa ndani ya watu. Kazi ya malaika Mungu aliwaumba ni watumishi kwake yeye na watumishi kwa wanadamu. Shughuli zote, shughuli nyingi zinazohusu Mungu na wanadamu huko nyuma, Mungu alikuwa akiwatuma malaika. Ni watumwa wako, sio wakae ndani yako, sio waabudu. Wanapenda kukaa duniani, lakini wana tabia ya kutaka kutimiza wanachokitaka duniani kupitia mtu. Malaika wana kila tabia, wana kila sifa, wana kila uwezo. Na leo nawatangazia hao malaika wako humo ndani, wanajua Kristo alichokifanya kwao. Ndio maana leo nimesimama hapa, ni kuwatoa moja kwa moja. Amua wewe kiumbe, kama wewe ni binadamu, unajua uliumbwa na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ona matusi kukubali kuwa nyumba ya kupanga ya malaika. Ona aibu. Hawa wamekwisha hukumiwa jehanamu ya moto tayari. Wewe unaikiri damu ya Yesu, lakini wakati ule ni mpangishaji wa malaika. Tukuelewe unachotaka nini? Ndio maana Yesu alisema watoeni hao ni malaika. Unaikiri damu ya Yesu, lakini unapangisha malaika. Katika jambo la kuchukia duniani ni kwamba nyumba yangu kuwa pango la malaika fulani au malaika fulani kudai anaishi ndani yangu. Wewe ni nyumba ya Roho aliyotoka kwa Kristo na Mungu Baba. Roho Mtakatifu kumtenga na hawa maroho wengine. Anaitwa Roho aliye mtakatifu, yani Roho aliyotoka kwa Mungu Baba na kwa Mungu Mwana. Neno mtakatifu maanake hachangamani wala hajatokea na hana uhusiano wowote na Lusifa. Roho aliyotengwa na Mungu Baba kwa ajili yako, ndio maana anaitwa mtakatifu. Kitu kitakatifu kimetengwa kwa kusudi fulani. Roho aliyotengwa kwa kusudi la kuishi ndani yako na kuwa na wewe. Ona aibu Lucifer naye kusema amekutenga kwa ajili ya malaika zake. Kujigamba tu nimeokoka, lakini mbona kuna jambo hulionea aibu la kutisha, la kuruhusu mwili wako wewe kuwa makao ya malaika. Tunaposema tukufanyie maombi, unachukulia juu juu tu, unachukulia mzaha mzaha tu, unaona kitu cha kawaida, tunaona kitu kidogo sana, lakini tunakutoa kwenye aibu tu, tena aibu ya milele.
Wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Peke yako unaishi milele, hakuna anayeishi zaidi
Restoration halitakuwa kanisa la kukalisha malaika ndani ya miili ya watu au kanisa la kuabudu malaika.
lingana na wewe, hakuna anayefanana na wewe.
Piga ua kwa namna yoyote ile.
Wewe ni kimbilio letu na nguvu yetu.
Miili ya wana Restoration imenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, na hivyo imetengwa kuwa makao na makazi ya Roho aliyetengwa kwa ajili yetu, aliyetengwa na Mungu Baba, aliyetengwa na Mungu Mwana.
Wewe upo kwa sababu wewe unaishi. Ungekuwa unakufa, kwa sababu unaishi milele na milele.
Ndio huyu anaitwa Roho Mtakatifu, Roho atokaye kwa Mungu Baba na kwa Mungu Mwana, aliyetengwa kwa ajili yako. Wewe huyo mzungumzi, humtafuti, huna kiu naye, huna kiu naye, akili yako inasahau sahau, huoni umuhimu wake, ila unaona sawa tu kwa malaika ambao hawakuumbwa kwa lengo la kukaa ndani ya binadamu. Kwako wewe uliyemkiri Kristo wanakaa, hawakuumbwa kwa lengo hilo, lakini kwako wewe wanakaa na wewe unaona sawa wakae. Tukikwambia tunafanya deliverance, maana kuwatoa malaika, una kila hila za kuzuia zuia na kujionaona, kujitunzia tunzia heshima na kuto kushiriki. Huna hasira juu ya hao malaika. Inawezekana una hasira juu ya Roho Mtakatifu, lakini malaika sawa tu. Hao mnaosema sijui watu wa giza, mafrimason, siri yao moja tu, kuabudu malaika. Kujulisha, wanaona aibu, wanataka iwe siri. Kama kuabudu malaika ni jambo safi kama kumwabudu Roho aliyotoka kwa Kristo, mbona wenzetu mnalificha? Mbona hamliweki wazi? Eti hata ukienda kwa mganga anakuambia hata sisi tunamwabudu Mungu huyu mnayemwabudu nyinyi. Anaona aibu. Mganga, kwani usiseme ukweli? Aibu! Aibu! Kukalisha malaika ndani ya mwili wako, uwe unajua usio unajua, ni jambo la aibu. Ndio maana lazima iwe siri. Hawa wanafanya kazi hii, kazi yao ni kuasi. Ndivyo baba yao Lucifer alivyokuwa na alivyo. Sababu ya kutokea vita mbinguni ni tamaa ya Lucifer ya kutaka kuabudiwa hata na aliyemuumba. Ndio maana kwanza alishawishi malaika, malaika wakubali kwa upande wake wamwabudu. Malizeni mambo yenu nikianza kufundisha. Kuasi nani? Mungu Baba na Mungu Mwana Yesu Kristo, ndio maadui zao. Ndio maana wewe wanakufundisha kuasi bila kujua, wanakufundisha kuasi.
Moja, ukavu. Anakufundisha kujitenga na roho aliyo ndani yako. Unasikia mkavu, mzito, mkavu. Alafu mengine hata wewe unajua upendi maombi, upendi ibada, yaani chochote kilicho cha mwana, chochote kilicho cha Mungu Baba unajikuta hupendi. Ule ni uasi. Ndio maana Mbeya anapotokea mtumishi yoyote anayecheza na malaika wanamfuata ndi. Akitokea sio cheza na malaika wanajisikia hasira. Ni uasi. Ni wale malaika wako ndani wanakufundisha uasi. Mwasi huyo. Tulifukuzwa mbinguni tukatupwa duniani, tunatafuta watu tukae ndani yao tuwafundishe kumuasi muumba wao. Ndio maana vitu vingi unajilazimisha tu ibada kwa Kristo. Tunasema tunakwenda kumwabudu Kristo na Roho Mtakatifu pamoja nasi. Unasikia unajilazimisha tu, unasikia ukavu, mkame mkame. Jana nilikuwa naongea na simu. Malaika ni kutengeneza uasi ndani yako, zile hali za kuwa kama umemwacha Mungu, ukavu zito, lile bubujiko halipo, ile kiu ya Mungu Baba haipo, kiu ya Kristo, kiu ya kumwabudu haipo, ule mguso ndani haupo. Hafutasikia mimi ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Jamani, hata nyumba yenye mume na mke na kuna mapenzi na uhai fulani hata ukiingia isiyo na mapenzi, hata kama achana nini. Wengine wanaona aibu kuachana kwa kutengana, shauri ya dini ya Kristo, wanaachana wakiwa humo humo ndani. Yaani mpo pamoja lakini si wamoja, hakuna mguso wa mmoja kwa mwingine, lakini mpo pamoja. Ile inasaidia ushuhuda nje. Haleluya! Mbaki tuna ulokole, nalinda ushuhuda, tumeokoka, naenda mbinguni, namjua niliyomwamini. Humo ndani wewe wamekutenga. Aliyokusudiwa kuwa anagusa nafsi yako humo ndani katengwa na wewe, nafsi yako haigusiki na yeye. Wanakuwaga ni malaika wenye tabia za kupenda kuabudiwa. Wale ndio tabia ya kumfukuza mtu mahala, we toka tu hapa. Wanaona akikaa hapa siku moja watanifukuza humu ndani. Unajisikia tu kutoka kwa Tumwidike, kutoka tu Restoration. Hao malaika zako wanajua hivi, tukizidi kukaa hapa iko siku tunang'olewa kama siku ya leo hii.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Ndio maana kutaka wewe ushirikiane na Roho Mtakatifu na mimi mtumishi wa Roho Mtakatifu,
Anayeishi zaidi yako. Hakuna anayelingana,
kwa pamoja tutekeleze agizo la Yesu Kristo kuwatoa hao nje.
wewe ni Baba, wewe ni kimbilio letu na nguvu yetu.
Na kuwa mkavu.
Wewe upo, tunajivuna kwa sababu wewe unaishi,
Unajua kwa nini tunashindwa kusamehe? Na neno la Mungu linasema wazi, sameheni, samehe.
wewe hufi
Yaani usiposamehe hutasamehewa, usiposamehe hutasamehewa.
milele na milele.
Neno la Mungu linasema wazi. Lakini kwa nini tunashindwa kusamehe? Tunashindwa kusamehe kwa sababu adui wa msamaha anakaa ndani yako. Mara nyingine akili yako ni kama inataka hivi, lakini nafsi yako haiwezi. Unajua kwa nini unayepaniaga katika Kristo?
Na ahadi unazoziwekaga katika Kristo, akili yako inawaza kutaka, inaweka ahadi, inapania, nafsi yako imekamatwa. Ndio maana mara nyingi yale unayoyaahidi katika Kristo, hata nitakuabudu kweli Kristo, safari hii itakuwa hivi, yanashindwa. Unayoyapanga, unayoyaamua yanashindwa kuwa sababu ya uwepo wa malaika ndani kwako. Na hugundui kwa nini kipangaga hivi. Unataka malaika mpaka kuangushe chini. Malaika smart wala hakuangushi. Itabidi mtu akufafanulie kama anavyofafanulia ndio ugundue kumbe wamo, kumbe mmejificha humu ndani, kumbe mmenifanya mimi pango lenu, majambazi. Mwili wa binadamu haukukusudia kuwa nyumba ya malaika yoyote, awe ameasi au mpaka sasa ni mtumishi mwaminifu wa Mungu Baba. Marufuku kukaa ndani ya nyumba mwili wa mwanadamu. Kazi yake ni kumtumikia mwanadamu, sio kukaa ndani yake. Yake nini? Kwanza, kuvaa vitambaa ilikuwa ni utamaduni wa watu fulani, utamaduni wa mataifa fulani, makabila fulani. Mambo ni mautamaduni tu. Kwa nini aseme wale walioolewa wawe wana alama ya kumilikiwa, yaani au nywele ndefu, sio kitambaa tu, soma vizuri, au nywele ndefu kama hivi au kitambaa, nayo si agizo la Mungu, ni tamaduni za watu. Paulo anawaleta kwenye utamaduni wao wa Korinto. Basi wale walioolewa mwe mna alama kama umemilikiwa. Nafikiri zamani pete zilikuwa zipo, maana ningesema wao wamevaa pete na vidole kila wakati juu. Akasema tu vichwa vyao vifunike, kwa kitambaa au kwa nywele, funika kichwa kwa ajili ya malaika. Ha. Kwani wewe unaabudu malaika? Kwani sisi tunaabudu malaika? Akaleta lile swali kule. Tulikuwa tumekaa kule. Wakaongea ongea, wakaongea ongea. Nikamwambia ngoja niwasaidieni. Malaika wana tabia kuoa na kulala na wanawake bila kujua. Wale wewe uliolewa muonyeshe nimeolewa. Ndio maana ndoa yako na mmeo inakuwa ngumu. Akiwepo yule husikii hamu ya tendo la ndoa. Yuko mwingine. Sasa tuna sababu. Sasa Paulo akawashauri wa Korinto, nyinyi mliolewa nyinyi msipende kuwaendekeza hao malaika. Mkiwaendekeza, kwanza ni haramu kwa mwili wako kukalisha malaika. Hawakuumbwa wakae ndani ya mwili. Lakini mbaya zaidi kakuoa. Akikuoa hila zake ni kukutenga na mumeo. Alishangaa yule bwana akasema hawamuachi. Kwanza ukiwaruhusu ndio wanakukomoa mno, wana vitu vingi viovu kwa mwanadamu. Kuanzia magonjwa mpaka kuharibu mwenyewe, mpaka kuharibu maisha yako, mpaka kuharibu unavyovifanya, mpaka kuharibu kila kitu chako, roho yako, nafsi yako na mwili wako, kuharibu mpaka watoto wako. Wana tabia ya jumla ya uharibifu. Usiwe kama mama mmoja tunayehubiri, yaani ukisema neema kama anavyopinga wanadamu wengine maskini. Kinachoshangaza mpaka wale wanaojiita watu wa Kristo na watumishi wake, ukitaja neno neema linawakera. Kwa neema maana yake ni aliyoyafanya Yesu kwa ajili yako mbele za Mungu Baba. Sasa linakukera nini hilo? Neema manake tunayategemea aliyoyafanya Yesu kwa ajili yetu mbele za Mungu Baba. Ni kutegemea tu aliyoyafanya Kristo kwa ajili yetu. Yale sisi hatuwezi kuyafanya akakubalika na Mungu Baba, kwanza hatuwezi kuyafanya. Ndio maana ya neema. Sasa linakukera nini? Neema ina maadui wengi.
kuliko Idi Amin alivyokuwa duniani hapa. Ndio maana neema inakudai vitu hivi viwili, uhodari na ustahimilivu, sababu neema ina maadui kibao. Yamkini hata wale wanaokudanganya ni watumishi wa Yesu Kristo, adui yao mkubwa neema. Maana yake nini? Hawa kwa nje wanawaonyesheni hivyo, ndani hawa ni waabudu malaika.